Kimya kimya swala la Kelvin pamoja na Loveness linazidi kuchukua sura mpya kila siku, na hii ni baada ya ile taarifa ambayo niliwaleteaga kuhusiana na uamuzi wa wazazi wake na Loveness kwa kumkataa Kelvin kutokana na yeye kutokufuata vigezo na masharti ama taratibu za kuhakikisha kwamba anamchukua Loveness katika namna ambayo kisheria zaidi kutokana na mila na desturi za nyumbani kwa kina Loveness huko Morogoro. Sasa mengi nilikuletea kwenye video iliyopita. I hope kwa wale ambao waga wananifuatilia basi watakuwa wanakumbuka nilichowaambia na nini ambacho kilipelekea wazazi wa Loveness wakaweza kukaza na kuamua kumtimua Loveness, wakamwambia kwamba arudi kwa yule aliyempa mimba, and that's why mpaka sasa hivi Loveness ilibidi alelee ujauzito wake kwa Kelvin na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Kelvin ilionekana amekosea kufuata taratibu na vigezo vyote ambavyo alitakiwa kuvifuata before, hata kabla hajaweza kumpa mimba Loveness, ili mwisho wa siku wazazi wangeweza kujua na kumpa go ahead ya kwamba okay, nitakiwa mfanye hiki na hiki na hiki. Sasa mapya yameweza kuibuka kwa mara nyingine tena baada ya lile sakata ambapo mdogo wake na Kelvin ambaye nadhani wengi wanamfahamu ila hawajui kwamba ni mdogo wake na Kelvin ameweza kuthibitisha taarifa hiyo hapo hivi na kusema juu ya kile ambacho kilichopo mpaka sasa hivi na uamuzi wa Kelvin kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Sasa kabla sijaweza kukwambia hayo, na nina taarifa nyingi sana njema hapa kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukiwafuatilia hawa waigizaji. Kwa hiyo point ya msingi ni kitu kimoja tu cha kufanya ili kutokukosa update yoyote kuhusiana na waigizaji mbalimbali, lakini pia mastaa mbalimbali pia taarifa zao kuzipata hapa juu ya kile ambacho kinaendelea. Naomba utumie sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Ukitazama chini ya hii video hapo utaliona neno limeandikwa subscribe. Kama ulikuwa haujawahi kusubscribe basi libonyeze tu hapo. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, kama kawaida hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time kabisa. Sasa kama kawaida niliwaletea ile update kuhusiana na Kelvin kwamba sasa hivi imebidi tu aishi na Loveness hivyo hivyo. Kuanzia Loveness kulea mimba ilibidi aweze kulelea kwa Kelvin mwenyewe. Sasa basi lile sakata ambalo lilikuwa linamhusu Kelvin na Loveness, mara nyingi huaga hapendi sana kuongea Kelvin, na ndio maana hata interviews sio mtu wa kuziongelea sana ama kuongea sana kwenye interviews mpaka aweze kubananishwa sana. And that's why watu wengi wanaulizaga kwamba mbona Kelvin mwenyewe haongei? Ni ngumu sana kumwona Kelvin anaongea kwenye interview na ni mara chache sana jamaa huaga wanambananisha na mwisho wa siku anaamua tu kukubaliana na kufanya hizo interviews. So update hizi tunavyozipata tunawaletea, usije ukadhani kwamba pengine Kelvin anaweza kaja akatoka public na kuziongea, hawezi na hanaga huo mpango hata siku moja. So kilichopo sasa hivi kwa upande wa Kelvin pamoja na Loveness, mdogo wake na Kelvin ambaye wengi bila shaka mnamfahamu anaigizaga na Kelvin, anaitwa Malesa, bila shaka mnamfahamu. Huyu jamaa ni mmoja wa watu ambao wanafanya kazi na Kelvin kwa muda mrefu sana, lakini pia ndiye meneja wa Donta TV ambaye kiundugu zaidi huyu ni mdogo wake kabisa wa damu ambaye ni baba mmoja mama tofauti pamoja na Kelvin. Malesa bila shaka mnamfahamu. Amekuja kuconfirm na kuweka wazi juu ya taarifa na ukweli wote kuhusiana na Kelvin pamoja na Loveness na nini hasa ambacho kinaendelea baina yao kuhusiana na mahusiano yao baada ya wazazi wa Loveness kuwa wameweza kumzingua na kuamua kwamba okay, sasa endeleeni kufanya kile ambacho mnaweza mkakifanya. Na Loveness akaona sio kesi kwa sababu alikuwa tayari na mimba ya mtu, akaona kama nikiamua kusema kwamba eti nimpotezee inakuwa hai make sense. Ikumbuke kwamba Kelvin alikuwa na mwanamke wake huko nyuma ambaye aliachana naye huko Tabora, na ndiye mwanamke ambaye alizaa naye mtoto wa kwanza kabisa. Kwa wale ambao wananifuatiliaga wanajua nishagawaletea hizo stories zote hapa hapa na niliwaonyeshaga huyo mwanamke wa Kelvin wa kwanza kabisa hapa kupitia channel yetu. Ukijaribu kupitia hapa kwenye channel yetu ya Bongo Vibe utakutana na video nyingi sana zinazohusiana na mambo mengi kuhusiana na hawa waigizaji. Sasa inasemekana kwamba kwa taarifa na kwa mujibu wa huyu mdogo wake na Kelvin ambaye ni Malesa, anasema kwamba mama yake na Kelvin ameonekana kumpokea Loveness kwa mikono miwili kabisa, kiasi kwamba sasa hivi michakato iliyopo ni kwamba wazazi wa Kelvin licha ya Kelvin kukataliwa na wazazi wa Loveness, basi mamake la Kelvin ameamua kutafuta kila namna ili mwisho wa siku waweze kujua jinsi gani wanaweza kufix hili swala ili hawa wazazi wa upande wa pili kwa Loveness waweze kukubaliana na hali halisi na waone kama ni makosa tu ambayo yaliweza kufanyika, ingawaje inasemekana kwamba mila na desturi zao ni ngumu sana kiasi kwamba huenda ikawa ngumu zaidi kwa wao kukubaliana nao na kile ambacho watakuwa wameongea wazazi wa Kelvin, lakini bado itabidi tuwafanye hivyo, ingawaje mpaka sasa hivi wazazi wa Loveness wamekaza, hawamtaki Kelvin. Sasa wanaweza kafanikiwa au wanaweza wasifanikiwe, yote whatever. Uko tayari kuona Kelvin pengine Wakitengana na Loveness kwa sababu ya wazazi? Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.